Niambie Bwana Kenti Simiyu.
Ehe, mambo.
Safi kiongozi wangu.
Poa sana, labda wewe?
Safi, mimi niko poa. Nasema wacha nimpigie simu huyu kiongozi leo bana.
Naendeleaje?
Safi. Sasa nilikuwa nikuulize direkta wangu wa maana. Nilikuwa nina swali najiuliza, kuna kitu nilikuwa nataka kufanya nikasema wacha nijaribu kukuuliza. Ni uno mradi wa Nyota, hususan ule wa biashara ambao pesa zilipewa na mara kwanza, labda mpaka kufikia sasa ulisaidia vijana au vijana zile pesa walizila?
Unajua sasa bado ni miezi sijui miwili ama nini ndio inaendelea sasa, saa hizi bado haijafanywa research.
Oh, kwa hiyo bado haijafanywa research kuwa biashara zimefanywa au vipi?
Si kama Kwale tulipata mwezi wa pili,
Ndio.
Kwa mwezi wa pili.
Kwa hiyo na hizi pesa za pili watapatiwa baada ya research kufanywa au watapatiwa tu?
Kuna vile unakuja unatembelewa, unaangalia ile biashara ulikuwa unafanya, ikionekana kwamba umefanya vizuri unaongeza ingine, kama hujafanya vizuri kuna majadiliano tunajaribu kuongelesha tujue unaendeleaje, alafu ndio tujue.
Ndio. But kuna watu ambao walitembelewa tayari, hata kuna baadhi ambao nawajua na sikia walitembelewa.
Hiyo ujue sasa MSEA ndio wanafanya hivyo na wajatuelezea, lakini sisi unajua tuko na miezi 2 tu, so miezi 2 huwezi kusema kama biashara ya mtu imeshika, kwa sababu utakuja kupata hata hiyo pesa ni kama alikuwa ameweka, hata bado haijaanza kurudisha kitu chochote bado.
Ah. Ndio, na labda nikiuliza ni wale ambao wakitembelewa hawakufanya biashara, ina maana hawapewi tena ino batch nyingine?
Huwezi, unajua huwa tunafanya ile inaitwa random sampling, huwezi tembelea kila mtu.
Okay.
So unapick ile inaitwa random sampling, unatembelea, lakini wote watafikiwa tu.
Oh, ina maana wote watapata.
Kabla upate hiyo tranche ya pili, lazima kuna maswali utakuwa umefikiwa na umejibu, ndio tujue kama ulizikula ama zinakusaidia.
Na ino ya pili, ino ya mafunzo ino ya ambayo inaendelea ambayo inaendelea saa hizi, hii na ile ya kwanza, ipi ambayo wewe unaiona na uzito zaidi?
Skills. Zote ziko na uzito, lakini sana sana mi naona ya skills iko nini, kwa sababu unajua biashara sisi si wote, si vijana wote ni wafanya biashara.
Na hii na
Lakini skills ukipata, unajua umepata maishani mwako.
ndiyo, na certificate yake ni certificate nzito, sio?
Yaani certificate ya NITA ni mzito kabisa.
Oh, certificate ya NITA.
Certificate ya NITA.
Na baada ya hapo
Wewe na mtu ambaye amefanya mtihani ya polytechnic
Oh. Okay.
ameenda amekaa sijui miaka kama huwe ni miaka 2 ama mingapi, hakuna tofauti.
Aya, sawa kiongozi wangu, kwa sababu nimesema wacha nipate information kutoka kwako ndio zitakuwa bora zaidi. Shukran sana.
Karibu.
Tutapatana. Shukran. Aha, wanasema
Wanasemaje?
hey,
Misikiti siku hizi imebadilishwa vilinge na makanisa watoto wananyanyaswa mbaya.
eh? Unaambiwa jamaa amekwenda maombi, kwenda kuombewa, anafika kwa shekhe, shekhe anaambia bibi yake, shekhe anamwambia kuwa shekhe amekwenda kwa mganga.
Ehe. Anasemaje? Mpenzi mtazamaji wa Wanasemaje, tunauliza je, ushawaisikia kuwa kungwi pia kagongewa?
Eh?
Eh?
Mbona ni kama unalenga mtu? Najua juzi kuna jamaa aligongewa pale mtaani kwangu na sio mayai.
Eh? Eh?
Iweze kumbuka kuwa ni kipindi cha Wanasemaje, na jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good, kipindi pekee ambacho utapata vijana wawili na wote wana ndevu.
Unasemaje? Wewe una ndevu? Tumetoka kuzungumziana na director, bwana director ambaye anahusika na masuala mazima ya vijana na ni director ambaye nimemwona akiupiga mwingi sana katika ile sekta ya maeneo ya Kwale kuwasaidia vijana na Kilifi, alafu akaletwa Kwale.
Sana. Alianza kuwa Kilifi, alafu akatolewa Kilifi akaletwa Kwale.
Hiyo ni ishara moja ya kuonyesha kuwa ni mtu anapiga kazi sana na anaelewa tajriba ya kazi yake.
Ndio.
Na tukiangalia Babu Good, pale mwanzo Watu walikuwa wanachukulia Nyota ni mzaha. Hadi ile pesa ilipokuja kutolewa,
Ambiwa kidude kilifinywa.
Watu wote.
Ayo.
Wanasemaje?
Wanasema kuwa
hata bibi ya Babji.
Lakini mke wangu aliitwa akadansi na rais. Hakwenda kupata pesa.
Aliwahi fungua biashara?
Nitahakikisha kuwa kuna picha ambazo zitaweza kupita kwenye skrini za mke wangu akidansi na president.
Nataka uangalie kamera yetu ni, nataka uiangalie. Uambie mtazamaji manufaa ya hii program ya pili ambayo inaendelea ya Nyota.
Inaitwa Business Skills, eh? Ni programu ambayo ndani ya siku 20 vijana wanapatiwa mafunzo. Then baada ya hayo mafunzo wanakuwa attached kwa wale wanaoita MC. MC nimesahau kirefu, lakini ni kama kwa mfano wewe unataka kusomea masuala ya mechanic, unapelekwa gereji alafu unakuwa attached na yule mechanic mkubwa pale. Kwa hiyo ndio ni MC wako yule, ambapo yeye itakuwa moja kwa moja anakupitishia yale mafunzo, na ukishamaliza pale moja kwa moja unapatiwa certificate ya NITA. Certificate ambayo tumeweza kumsikia director hapa kuambia ni tofauti na hizi zetu za ma college short courses. Ni certificate nzito ambayo ukitoa hivi unaweza kushtuka. Ushaona? Na vile vile wakati uko kule ile miezi 7 ambayo itakuwa umekuwa attached pale unafundishwa, kila mwisho wa mwezi unajua unachukua pesa ngapi?
Ngapi?
Nachukua 6,000 bure bilash.
Mpenzi mtazamaji, hapa ndio pale ambapo tunadokoa dokoa na kutoa ule utando katika wanasemaje. Anasikia makanisa yamebadilishwa.
Waja nayo Sina lawyer.
na misikiti imebadilishwa.
Sina lawyer.
Babuji, kuna mitazamo ambayo imezungumziwa sana ambapo dada zetu wanapoenda pale katika makanisa siku zote wanaishia kupata mabwana pale ama wasiwahi kuwa na mabwana kabisa. Na tukizungumzia mashehe wetu siku hizi,
Tuzungumzie yule mzungu aliyefungwa alafu akapita na waumini wote.
Wote.
Yaani mke wangu angekuwa Christian, ingekuwa pia yule mzungu alipita na
Umegongewa. Wanasema kugongewa ni concert. Hili swala unalizungumziaje?
Kiukweli naweza sema kuwa saizi dini imekuwa kama mwamvuli. Wengi wanatumia dini kama mwamvuli kuweza kuficha vitu vyao. Sitotaja kwa majina, lakini yupo pia MC mmoja hapa, ni MCA mmoja hapa hapa Kwale County. Alijificha chini ya kivuli cha dini akiwa yeye ni ustadh, akiwa yeye ni mwalimu wa madrasa, akiwa yeye ni sheikh. Ushaona? Watu wakasema sasa tumewapatia watu kura ma MCA wengine na mwisho wakatusaliti, wakatupuza. Huyu wa sasa ni ustadhi. Kwa jamaa alikuwa kwenye kampeni zake anatoa daladala peke yake. Jamaa wakampatia bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Ngoja, nasikia kuna mwenye alimuozesha alafu akarudi
Akarudi akachukua na bibi.
Patamu hapo.
Pia alafu sasa akawaambia ndani ya ino miaka 5 ya kwanza hakuna hata kigunia cha mchele nitapeleka kwenye sherehe ya mtu. Wacha nijenge ghorofa zangu. Ana nyumba Bamburi, ana nyumba Kombani, ana nyumba Kwale huko ukipanda milima, na nyumba zenu nyingi. Sijui ni MCA wapi.
Lakini mimi najaribu kuangalia mtazamo kwa sababu vijana wengi huwa tunaikosa hii fursa pale wakati tunaanza kuenukia na tunajipata katika maisha tofauti, maisha duni, maisha magumu. Alafu tunakuja tunaangukia mahali tunapata kipato cha ghafla bila kupata waelekezi. Na unapata wale janja janja ambao wanatuzunguka, wanakuwa ni midomo ya papa. Wanataka kile ninachokipata basi niwatupie na unapata mwisho wa siku yule kijana anapoteza mwelekeo, hata kama ana maono lakini anapoteza mwelekeo. Je, hao mashehe nao wanasemaje?
Mimi sisemi kitu tu isipokuwa tu kuweza kumwambia mpenzi mtazamaji, hapa ni Wanasemaje, sehemu pekee ambapo hatuchambi umbea, tunasema ukweli. Nikimalizia, unafanya kazi plani ndugu yangu siku hizi au unafanya Canada? Ni
Wanasemaje?
Tukutane katika awamu ya pili.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Wanasema Nimesikia kuwa kuna ndugu zetu wanatafutwa na serikali ya nchi jirani ili wauawe.
Wanasemaje?
Umesikia maneno hayo?
Sijasikia.
Hujasikia?
Tupe uhondo.
Wambea tu. Wambea tu wanatafutwa kwa sababu wanatoa siri za nchi jirani ili waweze kumalizwa.
Wamefanyaje? Mpenzi mtazamaji, jua sisi hatutoi siri za nchi wala siri za nchi jirani.
Shida ni kuwa sisi tunatoa siri za ndani ya nchi yetu.
Ndani ya nchi yetu.
Kwa hiyo wao kutafutwa ni shida kwa sababu ni nchi jirani inatafuta nchi.
Kwa hiyo hawako hapa.
Lakini sisi tunatafutwa humu humu, tunapatikana humu humu, tunauliwa humu humu, tunazikwa humu. Inabaki picha za videvu tu kwenye mitandao.
Wasema marehemu alizurura zurura,
Alionekana mara mwisho akiwa amevaa fulana ya Plan na Canada Kabisa.
akatolewa kafara.
Alafu mwingine alikuwa shabiki mkubwa wa Man City ambao saa hizi wanatesa Arsenal.
Akatolewa kafara. Nataka turudi hapo katika masuala ya Arsenal. Kuna bango nimeona likitembea ambalo linasema sahihi ukiingia kwenye mahusiano wa mapenzi na msichana alafu uwe bado unashabikia Arsenal utakufa mapema sana.
Sana. Kwanza wajua watu wa Arsenal na Man U ndio wanaongoza kwa pressure. Wao ndio wanamaliza dawa za pressure. Wao ndio wanamaliza mapombe kwenye mabaa. Au ndio wanatelekeza familia zao. Sure, kwa sababu wana stress nyingi. Yaani saa hizi ukitaka kujua kama watu wa Manchester United na Arsenal ndio wanaongoza. Unajua huyu mpiga picha wetu, mchukua video wetu pia ni mtu wa Manchester. Wanaongoza kwa kusababisha maafa ndani ya nchi yetu.
Kwa hiyo unamaanisha Uburu.
We ngoja. Una habari kuwa mwanamume yote anayeshabikia Manchester United kuna waya mbili zake zimekatika.
Hiyo nao naweza tathmini.
Eh?
Naweza tathmini.
Na vile vile una habari kuwa mwanamume yoyote anayeshabikia Man City au anayeshabikia Arsenal au anayevaa t-shirt ya Arsenal mahusiano yake hayafiki kwenye ndoa, kwa sababu wamezoea kushikilia kile kikombe, alafu kama bado kidogo kinaachiliwa, mbona pia kwenye ndoa.
Huyu ni Babu G, Babu Good anasema yeye amevalia Man City na ni wale ambao wanashikilia ndoa, sababu anaamini kuwa chake ni chake na si cha mtu. Labda tuweze kuangalia, turudi pale nyanjani. Kuna mahali ambapo kunaitwa Kilinge ama wengine wanaita maeneo ya kule Kilifi wanasema Leba.
Ndio.
Ukisongea maeneo ya Malindi wanakuita Kijiweni. Na ukija maeneo ya Kwale wanaita Maskani. Ambapo mahali kama pale huwa kuna gumzo tofauti tofauti zinaendelea. Kuna wachonga migoka wako pale wanapiga stori zao, kuna bodaboda wako pale, kuna wale ambao wanaenda katika shughuli za kujenga wamerudi wamekaa pale, Wavuta bangi wako pale, unaona.
Wavuta bangi usiwasahau.
Alafu kuna wale hawafanyi hivyo vyote, lakini yeye anafurahia tu atoke kazini aoge Akakae tu pale.
Au malaya hao. Huna uvuti bangi, uangalii mpira, huna bodaboda, wewe una shida gani? Na mtoto wa kiume.
Lakini ametoka nyumbani kwake akaamua tu aende akae pale asikize tu story na anafurahia.
Sasa unajua hata wewe hebu jiulize. Uamke tu wewe uende zako Kenya Port nje ukakaa. Wafanya nini?
Nimeipenda. Labda kuna ni tukiangalia pale nyuma wazee wetu walikuwa wanapenda sana kukimbia nyumba zao na kwenda kukaa katika zile makera na madrafu na kunywa kahawa. Wakisema kuwa nimemisi sana kahawa, wanaenda kule na
Kwa sababu nguvu zao za kiume ni kichache, wameenda kuziongeza.
Wanakaa pale wanapiga soga na wanasema wakiwa pale wanajihisi huru na salama kuliko wakiwa ndani ya nyumba zao.
Na wewe unaona wanajihisi huru kweli na salama au?
Ndio maana narudi kwa hawa vijana nao.
Wacha nikwambie, mchezo wote ambao unatumia akili kuucheza huwa unapunguza stress, kwa sababu huwezi kuwa unafikiria nyumbani huku unasukuma kete, unafikiria wapi utaliwa. Lazima mawazo yako yako pale. Wazee wetu wengi wamepiga teke, wazee wetu wengi wamekuwa na nafasi za makazi ya kupeleka watoto wao, na ndio maana kukimbia pale nyumbani sio kuwa ati wanakimbia kwa sababu sijui nini na nini, wanajua ile lawama.
Kwa hiyo unajaribu kusema vijana wengi mtaani siku hizi wanateseka kwa sababu wazee wao walishindwa kujukumika.
Wazee wao walipiga mateke sana.
Juzi juzi kuna kipindi nilikiona, kuna huyu mchekeshaji anaitwa Jose, mzee wa Connecting Connecting. Alikuwa pale shambani na mama yake na mama yake akamuuliza, Jose, wewe ukipata pesa Ukinunua gari yako utanibeba mimi ama bibi yako?
Hata wewe sasa hilo swali, hata wewe ungebeba nani? Kabla hujaniambia Jose, wewe ungebeba nani wewe?
Nitabeba bibi yangu.
Eh? Mbona usibebe mama?
Nitabeba bibi yangu. Si hata yeye alikuwa na bwana. Wanasemaje? Kama yeye bwanake alishindwa kumtengenezea maisha, mbona mimi nimtengenezee maisha?
Kwa hiyo unasema mama zetu walifanya makosa kutafuta mababa broke.
Sija.
Unajua yupo msanii mmoja aliimba akasema, kwani mama wakati unachagua baba hukuona mwenye sura nzuri? Sasa mama zetu waliangalia hela,
Walikuwa wanaangalia wale wazee wenye wamevalia vikoti vya kucheza zile dance zile za kitambo, walikuwa inaitwa twist ile
na viatu vya kwenda hivi. Tai ni hiyo hiyo zebra inavaliwa shati jeupe, jeusi, jekundu, shati ni hilo hilo.
Lakini unajua ni swala ambalo limetelekeza vijana wengi kiasi ya kuwa wanapata msukumo. Unaona? Na ule msukumo ambao wanaupata kwa wazazi wao unakuwa ni wa kutamausha sana, hadi inafikia kuwa vijana wanaona ni heri watafute labda ni si mimi lakini vishangazi ama labda watafute mahali ambapo wanaweza saidika kwa njia yoyote ile.
Ndiyo.
Ndio maana unapata siku hizi unaweza sikia pia mwanamume pia ana mume wake. Unasikia Babji anasema
We, oh,
nina bodaboda wangu.
we. Sina bodaboda.
Ni yule tu kuletea vitu nyumbani.
Huo mfano, unajua mfano ukipigia mfano mwenzio, mpigia mfano kwenda peponi, lakini sio motoni mzee. Naanzaje?
Unaona? Kwa hiyo inafika mahali hao vijana wanajipata wanafanya njia yoyote ili kuweza kuridhisha familia zao na
Familia zao. Siku hizi hata sio familia, kuridhisha wapenzi wao.
wapenzi wao.
Alafu shida ya vijana wetu wanaona kuwa siku hizi, wajua vijana wamehamia kutafuta wazungu, wanatafuta wasichana walio Arabuni. Unalijua hilo?
Hilo nalijua.
Na unajua huko wasichana walio Arabuni wanafanywa nini? Wanawafanyia nini?
Wanawatumia hela,
Wasichana wa Arabuni wanatumia vijana wetu hela. Vijana unajua wanatuma nini?
wanatuma mjegeje.
Basi. Kwa hiyo ile sehemu ya siri siku hizi sio sehemu ya siri.
Sasa kuna utamu gani kuona tu ile sehemu ya siri ya mwenzako?
We, ushajaribu baba?
Uione tu hivi kwa simu.
Ushajaribu?
Sijanyonga, sijawahi nyonga.
Hujainyonga?
Sijawahi nyonga.
Ungenyonga na ungekuwa jela. Je, ushawahi pata mtu ambaye ashawahi kuona hivyo vitu akakusifia?
Bado. Hebu nisifie.
Mimi sijawahi viona.
Maana unavisifia.
Niko na marafiki ambao wamewahi kuona kutuma.
Kutuma.
Kwa nao marafiki kadhaa wamewahi kutuma na wametrendi vizuri mashallah.
Mbona wewe jambo lile halijakuaffect kiasi ya kuwa na wewe ukaona wacha nitume na mimi nipate hela?
Sehemu yangu sasa.
Si asiri.
Ni asiri kubwa sana. Ndio maana sijaweza kuituma.
Mpenzi mtazamaji, vijana wetu pale nje wanateseka sana na kuweza kufanya mambo mengi ambayo yanaweza kuwasaidia wao kujikimu katika maisha yao. Lakini vitu ambavyo wanavifanya vipo nje ya maadili yao. Maana kutuma sehemu zako za siri kwa mtoto wa kike ambaye labda ako maeneo ya Gulf, ama mtoto wa kike kutuma sehemu zake za siri, yale ni maadili ambayo hayapo katika tamthilia ya maisha yetu, lakini ni vitu ambavyo vinafanyika, unaona, ambapo si vitu ambavyo vinapendeza. Je, wewe mtazamaji unalisemaje jambo kama hili? Babu Good, niko na swali. Watoto wa kike wanaenda Uarabuni sana na watoto wa kiume wanaishi katika nyumba za wasichana ambao wako Uarabuni. Lakini ile siku mtoto wa kike anapokanyaga Kenya, yule mtoto wa kiume anatimuliwa kama mbwa.
Sasa unataka jibu?
Ndio.
Jibu ni kuwa wajua hata wewe sasa hivi labda mimi nikuulize, niko na kiwango cha pesa, unataka kwenda wapi ukatembee? Utasema unataka kwenda wapi? Hebu chagua, unataka kwenda wapi?
Mimi nataka kwenda kunaitwa The Cave.
Wapi?
The Cave iko pale maeneo ya Istanbul, Mombasa.
Ushawahi kwenda mwanzoni?
Nishawahi enda, lakini sijawahi ingia ndani.
Ushawahi kwenda? Hujawahi ingia ndani. Asante sana. Nilikuwa nataka hilo jibu. Ina maana kuwa wale wadada zetu wakiwa kule Uarabuni, kwa sababu hawana mtu mwingine wa kuwa huyu ndio husband material. Kwa hiyo watakayempata na akiwatumia zile picha ma video call, kwa sababu wale dada zetu ni wewe unapokea ma video call, ushaona moja kwa moja unachukulia huyu ndio mwenzangu, lakini akishakuja anajua wazi huyu kwa tunapoteza muda, na ndio maana wanatimuliwa. Hiyo ndio sababu ya kuwa wanatimuliwa.
Hebu nataka uangalie ile kamera uambie wale vijana pale nje ambao wanatimuliwa sana na watoto wa kike.
Vijana, Nikianza na wewe ambao unaweza kuitazama hii video. Kwanza, kijana ambaye unatarajia pesa za Uarabuni, swali moja unafaa ujiulize, yule angekuwa dada yako ingekuwaje? Angekuwa mama yako mdogo ingekuwaje? Ungekubali kuwa kule aweze kunyanyaswa na labda anyanyaswe akifanyiwa leo anaofanyiwa, alafu akutumie wewe pesa? Ni vitu ambavyo tunafaa tujitathmini, tujiongeze, tufanyeni kazi. Kazi pekee ndio inaweza kutuokoa kwenye haya maisha ya kutarajia binadamu wenzetu. Mimi labda nikiweza tu niweze kukomea hapo, lakini nikiweza kumuuliza swali la mwisho tu kakaangu ambalo labda jibu lake itakuwa moja. Kwa mfano, yani imagine sisi wawili, mimi na wewe, ingekuwa hatuna hivi videvu kabisa, ingekuwaje?
Ingekuwa hatuko kwa wanasemaje.
Na pia ukitafuta pesa tafuta na kidevu, maana heshima saa nyingine iletwi na pesa.
Mpenzi mtazamaji, hii ni kipindi cha Wanasemaje, mahali ambapo tunazungumzia masuala ya ukweli, masuala ambayo yanatugusa sisi kama wanajamii. Na ikiwa uko pale nje na unajua haya ni mambo ambayo yanatokea, basi jua wazi kuwa ni masuala ambayo lazima tuyakemee. Wanasema pepo Akemewe mpaka atoke.
akemewe mpaka atoke.